Hi guys, my name is Mina. Nimeshout sana. Hi guys, my name is Mina.
Wacha ujinga, Mina Penina.
Oh.
Nkie kiraki.
Si jina ni yake.
Ah, we usiniambie hivyo.
Mi ni producer.
We. Oh. Paul, nilikuwa nimiss. I thought I was addressing you as her. Aki mnaniharasingi by the way, si poa.
Hi guys, my name is Mina Penina,
And I am Brenda Nyambeki, aka Adulting.
and we are Trapped but Thriving. Welcome to another yet episode. Yet another episode.
It was at this moment that he knew.
Amua yet another ama another yet.
Hi guys, my name is Mina Penina,
And I am Brenda Nyambeki, aka Adulting.
and we are Trapped but Thriving.
Welcome to another episode of Trapped But Thriving. If you're new here, karibu sana. And to our regulars, thank you so much for being with us. So, Mina, leo tunaongelelea
Change.
change ya matatu.
Super mpole.
Shots fired.
Super mpole.
Mina kuwa serious ni saa 10.
Na si ndio, si tunaendelea.
Oh.
Today's episode is about change, and when you realize you're trapped but thriving.
But thriving. Do I go first?
Yeah, you can.
Okay. So initially I realized I was trapped in my 20s. I think a few years back, I was having a conversation with some of my high school, some ladies we went to the same high school. So tulikuwa tunaongea tu kwa hiyo WhatsApp group, tunaambiana, si tuko na group.
Hey, mko na group? Zetu zilidedi.
You can do better.
Si tuko na masocialite. Wa nilisoma na masocialite.
So tukiongea kwa hiyo group, watu walikuwa wanaulizana, how are you guys?
Anyway.
Life inawapeleka aje? Because by then ndo tulikuwa tumeturn, I think ndo tulikuwa tumeturn 20 or something.
Kwani mlikuwa the same age? Oh.
Ndo tulikuwa tumeingia adulthood, I think, together. Some of
Me, I guess.
us tuko the same age, but maybe wengine wako slightly older or slightly younger than us. So watu walikuwa wanapiga story wakisema, we, mimi nasikia napelekwa kama gari. Unajua vile gari ya miraa ukimbizi uendeshwa?
Mi husikia kwa story.
Gari ya miraa, kama anapeleka miraa, especially Thika Road.
Sijaiona. Na mbona inakimbizwa?
Si ndo miraa ifike ka iko fresh. Juu miraa haidu poa in damp nini environment. So the minute imetolewa tuseme like Meru or whatever place, lazima aende, like hata akikugonga anatoanga na acha number plate hapo, anaenda akiendanga.
Oh God.
So watu walikuwa wanasema wana feel tu hivyo. So then we decided, so we just meet up and hang out and talk. So we met, I think we're like 11 guys. Guys, like we just shared. Guys came with snacks, we talked, we shared. And then that's how we started the adulting series, or rather the Trapped series. And so we'd meet, like we had, it was like an AA, like an Alcohol Anonymous. For me, I realized, and I've said it and I said it in the other episode, mine was characterized by grief and loss. So I realized amidst all this, I needed to grow up, but I still needed to mourn my mother. I needed to go on with life. I need to look for a job. I need to, like, ilikuwa tu chaos upon chaos, like, cocktail tu ya chaos.
Cocktail.
So vitu zilikuwa zina happen too fast. And then that's when we met with my friends and we're like, kumbe si mi peke yangu na go through hii nini. Because you find some relief, not in a bad way, when you hear siko peke yangu, exactly.
Yeah. Siko peke yangu. Siko solo.
So ukisikia beshte yako anakuambia, msi, hata mi na try kuifigure out.
Yeah.
Sijui na apply tu makazi, because unajua umetoka kampo. So unajua hiyo time unatafuta job na hauwezi, for me, mi nilikuwa na mentality ya since nimesomea accounting, siwezi tu tafuta ati job. Okay, sijasomea accounting, hiyo ni example tu.
Karibu nishangae.
Kwani sikai kusomea accounting?
Sijasema.
Idiot.
Sijasema.
But so your time, so guys are just saying vile watu wana struggle job, either ama unapata job yenye ikulipi poa, unavumilia. So hiyo ndio time mi nilirealize enye adulting is the ghetto. And that's when I realized I was trapped.
So now, once I realized that, nikajiambia, okay, so now how do we go about it? So tukahave yo, we had like an alcohol anonymous. Vile watu hupatana, mnapiga tu mastori nini. Then, so your time umetoka campus, you need to figure your shit out. You need to figure your finances. You need to figure out your relationship with your family members. You need to figure out how to deal, how your spirituality, unafaa ujue relationship ndio hiyo pia inakugonga huku.
Anakutandika proper.
So kulikuwa tu na vitu mob zina happen. So mi hapo ndo time nilirealize, ah, sasa hapa kimeniramba.
Imekuramba proper.
Na change is hard, as we all know, change ni ngumu. But mi hata siwezi nakumbuka kweli time nilidecide I need to make a change in my life. Because hata sahii najiambia I need to make a change in my life.
Like, I guess change is inevitable now. It's a continuous process.
It's a continuous process, right?
So every other time, you just change is always there. I think me when nili realize I'm trapped ni kuna time yo after I gave birth, cause me campus ilikuwa tu sawa, cause I had nilikuwa naenda shule during the week, of which tulikuwa tumepush lessons from Monday to Wednesday. Sa Wednesday ikifika, weekend imeanza.
Weekend. Ni weekend imefika.
So nilikuwa na do hizo job za promo weekend. So mi nilikuwa tu sawa, niko shule na niko job weekend. So after I
Kuna dem hajafanya hizo job za promo kampo.
kuna wenye wajui mtu wangu.
Hey, mi nilifanya hadi za night clubs.
Si, hizo ndio zilikuwa zinalipa poa.
Kwanza hizo ndo zilikuwa na do. We.
Ukienda unataka kwenda za supermarket asubuhi mpaka jioni ulikuwa sawa.
Mpaka mi nilikuwa nafanya, acha mi nilikuwa nafanya za super alafu naenda ya jioni job. Alafu sherehe napiga.
Umehustle mtu wangu. Hiyo pesa.
Ah ah, takuambia how.
Sawa. So after I gave birth, unajua most of my friends tulikuwa hiyo, okay, most of my friends walikuwa mbele yangu cause kuna time nili change shule, so I had to go back. So tulikuwa around hiyo the same. So after nizae like I had a setback. Lazima nikae home na huu mtoi ni mdogo nini nini.
Eh, mtoi.
So after my friends tukaanza tu kudisconnect. Unajua most of them hawana watoi. So hawaelewi ati oh sijui tuko na sijui nini unafaa ukuje sijui. Unajua siwezi kuja. So they feel like you don't want to show up anymore sijui nini nini.
But do they know you have a toi at that point?
Wanajua, but then sijui unajua kama hauna mtoto hautaelewa, you'll take it personally.
Oh, okay.
There are some people what I take personal. So relationships zingine, friendships zingine zikaisha hivo.
Zikaisha, eh.
And then nikakuwa na less friends. Alafu the friends I had ni wale tulikuwa nao primary. So kuna time walikuwa wamekaa kuniona, so tumekaa chini tunaongea, tuna discuss about life nini nini. Then I realized we were like 1, 2, 3, 4. We were four of us. So tumepiga story the whole night, no alcohol, like we were just catching up on life. And then tumepiga story like kitambo tungekaa na mabeshte zangu ningeongea like you know this this this, cause nimefanya vitu this time, like nimefanya hii hii hii, we can do this this way.
Time umekuwa bubu.
This time nimekuwa bubu cause sasa au ndio wanaongea, huyu amefanya ame start businesses zake sijui mbili zina thrive, huyu ako ameget job, ako huyu mwingine ameanza biashara na ako job na zote ziko tu sawa.
Wewe
And then there's me.
unalea.
Yani nilifeel ni kama I am 3 years behind ama ni 4 years like nilifeel I'm years behind. Then unajua sasa the whole time nabaki tu nawasikiza juu nimekuwa tu nikilea mimi.
I think mi na feeling hivyo hata today. Kwanza ukiingia Instagram ama Facebook. Kwanza people have the habit of posting videos when they are driving. Pale kwa Kwaheri Kenya.
Unajiuliza mi nishaenda lakini sipostingi.
Mi niko na passport inaokota tu vumbi aki. Like mi juzi ndo nimekaa najiambia wa aki people are making moves out here.
Like unaona tu mtu ana drive, unajiuliza, gosh, alibuy gari lini? Kwani mi nafanya nini na life yangu?
Hapo sasa. But then
Huyu akupostie sijui leo ako Dubai, the other month ako Paris, the other month ako yani mimi sina
mpaka unabaki, where did I... Alafu unajua funny thing ni mkiwa the same level, like mkisoma wewe ndio ulikuwa juu, like ulikuwa a step ahead.
chopi kiasi.
Hata si chopi, like like kuna kuanga na hiyo vision unaiona, ah, mi nitakuwa at least mbele kiasi.
Si chopi, eh.
But then hey, shock on you, wewe ndo unabaki pale nyuma sasa, unabaki tu unaangalia. But sasa that is when I realized, so what next? What do I do? Like ushai kwa hiyo space, you want to do so much with your life, like you want to move your life forward, but sasa unajiuliza, how unaanzia wapi?
But unajiuliza sasa unaanzia wapi? But wacha mi niseme ni kitu. I think si ati, as we said, it's not like we've figured it all out. But mi nilikaa chini nikajiuliza, nataka nini na maisha yangu, Brenda?
Hiyo swali nimejiuliza mara mingi, but ushaijiuliza mpaka
But tena unajipata nikiwa uko kwa the same same place.
unajiuliza lakini hauna jibu bado, ama ni mimi tu?
I imagine, no, imagine there's something you're doing with your life, because look at it this way. 5 years ago, 5 years, mi nakwambia sina ni, hata I said it in the previous episode. 5 years ago, I was 20, yeah, 23. 23 na sahii nimeona kuna difference. Kuna vitu zime happen kwa life yangu najiambia, oh, now I know how to handle this. I know.
If you put it like that, in 5 years time at least unaona difference.
No, but I think you should look at it even. How different are you? How different are you from yesterday? Am I saying the right thing? I hope. Yeah. Like, is there something different with you today compared to yesterday?
Well, ukisema yesterday ni jana tu.
Si ndio jana tu? Eh, jana wewe ulidu? Exactly. Hutaki kusema juu unajua ulidu kitu poa, but unajishuku. But me, something else that happened to me was it's a mistake I did, and probably will expound more when we talk about romantic relationships, that pia ikanifanya ni realize, Brenda, you need to grow up, is immediately I buried my mom, I was in a relationship. Like, what the fuck was I thinking? Not an existing relationship. You know, there's a difference. Like my boyfriend was there before, but this guy, we started dating after. He was there, alikam burial ya mother, yes. And then after my mom's burial, we started dating.
Alikuwa rafiki tu before?
Alikuwa rafiki, but hatukuwa close ati hata sidhani tulikuwa na talking stage. See how trapped I was. So unajua, so niki like later after tumeachana ndio nika realize, Brenda, you need to deal with your issues first before you even think of dating.
Ulikuwa una try to kufill your void.
And tena something else ika happen. So most of my friends didn't show up for my mom's burial. And when I mean most, I mean most of my friends.
Hatukuwa tunajuana by then.
No, I mean you and I hatukuwa tunajuana. Most of my friends didn't show up for my mom's burial.
Msinione ni kama mi ni mbaya, mi ni mzuri sana by then.
Like wale wase tulikuwa tunaenda sherehe na wao and stuff, they didn't show up for my...
Sherehe.
Either way, we were friends. Like, kwani utaamka uende tu na stranger hapa kwa barabara sherehe? Before we get to that point, we were friends.
Okay, they were not your friends.
So most of them didn't show up. Yeah, exactly. So most of them didn't show up. So those two things made me realize there was something wrong with my life at that particular point. One, because why did I rush into a relationship? And you know, when I was doing that, sikuwa na, like, hiyo time, wewe unaona uko sawa. Like, yeah, I'm in a relationship, you know? Like, mi sioni anything wrong. As a matter of fact, najiambia, yeah, at least it inanisaidia.
Ina kukeep busy, yeah.
And then my friends, when I think about it, because time tumezika madhe hivi, si, tunabaki ocha. Wacha wewe. Time ya matanga. Time ya matanga naambiwa, watu wanaambiwa wasimame. I was like, do you know only, like, this is so sad. It hurts me. 3 of my friends from my campo showed up. 3. The rest of my friends who showed up were the people Tulikuwa tunajuana from Rongai. Hiyo time tulikuwa na stay Rongai.
Uh-huh.
So hiyo burial ya mamangu, aki nilijiuliza maswali, nilijiuliza,
Like ilikuwa eye opener to so many things.
like kwani my friends don't support me that much to even like hata sawa wasikuje hiyo day ya kuzika madhe, si basi hata wangekuwa na come home. Some of my friends came, but this particular set of friends were kampo, or rather wa Kisumu, because I was in Maseno huko Kisumu.
Mhm.
They did not show up. So hapo ndo nilijiambia, oh my God, there's something wrong with my life.
Mm.
Nafaa kuchunguza watu na hang out now. Na pia nafaa tu kujiuliza, what exactly am I looking for in a relationship?
Gang gang.
So mi hizo vitu ndo zilinifanya ni realize there's something wrong with me and I need to deal with it before it ikue something else that I can't handle.
Mhm.
So my friends didn't show up. Sierra mi niliwa cut off. Like sikuwa cut off like you're toxic.
Iliisha. Ah, iliisha tu hivyo.
It was just like you and I can just talk and nothing else. Me to date, and I will say that without any embarrassment. Mi nakwanga nimewakachia. Hata sifichangi. And they know it because I told them. Nipumue.
Pumua. Pumua sister.
Okay, so this is the thing. No, I told them. Some were really sorry. Some tumeendelea kwa mabeshte, but kuna wale tu.
Unajua tu
Okay, I wanted to say something else, but nikaona itakuwa mbaya.
Ah, ah, usiseme. Usichome sister, usichome.
So me, hiyo time ndo nilirealize I need to know who are my friends.
Mhm.
I need to know before I get into a romantic relationship, what am I looking for?
Uh-huh.
Who am I looking for?
But
And who am I before I get into that relationship? So after that, I took some time.
wacha nikwambie kitu, relationship inakuanga kitu ingine.
Akiwe.
Unajua as much as unaweza jiambia I want to know who I am, who this person is, who you want to know.
Mazigizaga tu. Ikikubeba imekubeba.
Hiyo kitu ikikubeba.
No, but ndo maana wanasemanga
Mapenzi ndio inakuanga kitu ingine inaweza kukuembarrass vibaya sana. Ati nijikute.
ndo the minute you say never, you never like never before.
Wacha tu. Mi hata kama nilikuwa nasema, kuna time nilikuwa nasema mimi chali mfupi nijikute. Nilijikuta
A minute of silence.
for the short. Nilijikuta, but then ndio nilijua mbona nilikuwa nasema nijikute na watu wafupi. But kama we ni mfupi na
Nah, wacha kujimarket hapa. But anyway.
we lazima tujimarket.
So for me, moment of change ilikuwa hapo. I needed to, yeah, just as I've said, nilifanya inaitwangwa soul searching. Ni soul searching ama hii kitu ya kujifikiria.
Finding yourself.
Nilijifikiria sana. So I found myself after burial ya Mathe, nilirudingi kampo. Nilijipata I'd hang out by my own self without feeling. Before that, the thought of being alone ilikuwa inanisumbua. Like, why am I alone and I have friends? So niko hapo napigia watu mko, sim come to her.
Yeah.
But after burial ya Mathe, mi nilikuwa na chill kwangu and I was so okay.
Mi unajua funny thing, nikiwa campus hata nilikuwa sikuwa naishi shule. So nilikuwa na like nilikuwa na ningekaa home solo.
Yeah.
Ai. Mi niko sa bora kuna food, mi hata ai.
Haikaliki.
Bora niko na food kwa hao.
Wa? Ulikuwa sawa?
Mi by the way unajua mi sijai ati nimetoka ati nimeenda Dunda. Nikiwa kampo ati nimetoka ati naenda Dunda z. Dunda nimeenda hizo clubs just because of hizo activations. Bure ati mi na ati na fair.
Mina, unanifanya nikae mbaya.
Ati fair. Hiyo unajua mi nilikuwa na mi nilikuwa imagine sikuwa naenda.
Unajua si tulikuwa tunapanda hadi Mina huko unaenda Dunda KU.
Mi nilikuwa napiga hesabu, si ati nilikuwa na do. Mi nilikuwa napiga hesabu ya nikitoka, aya, kila kitu ni minus minus minus.
Hata si hatukuwa na do.
Aya, fare minus ya kuenda.
Drinks.
Drinks hiyo ni minus. Tena kurudi minus.
Minus. Na unarudi na hangi. Guy, basi wewe ulikuwa so unajua acha nikwambie, Maseno Kisumu, hiyo time si tukiwa kampo, basi matatu zilikuwa zinaisha by 9 p.m.
Alafu nirudi sasa kesho mi ni mgo.
Unajua 9 p.m. ni mapema sana kwenda club. Like 9 p.m.
Mimi kama unataka tuende club, kama hujaniambia by 5, hiyo imeisha.
We wacha, we unaambiwanga 2 weeks prior, nani ajui? So, hiyo 9 p.m.
Ndo sasa si tuko ndo tunaanza kujitayarisha tutoke kampo at around 10.
Na hata naweza cancel after hiyo 2 weeks.
Kuna day hadi tulipanda trailer in the name of sherehe aluta
Na sasa ukivunjika.
Una hiyo time ufikiri, hiyo time unafikiria ati oh, we acha minus minus. Sisi tulikuwa naambiana aya, fare ilikuwa 100 so saa ingine unaweza lipa 80, alafu sasa mnapiga hesabu ya drinks, mko madem kama 10. Aish, we sherehe haitaki
Wacha ninunue chips na kuku nikae kwa nyumba nikule. Kai, mi nilikuwa napenda kai.
So me after burial ya madhe
Mi hata heri niende tao kukusoma nirarue na nirudi kwa hao.
kai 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 kai.
Mi aki napenda.
Sisi mi after that sasa nilikuwa na find solace in spending time alone. So you could spend time alone ndo ilikuwa ina, like saa nilifanya nikajua a lot about myself. Nilijilearn for if I can say that. I learned about myself. I learned what I can take in and what I cannot take in. Hiyo time sasa after burial ya madhe, hiyo ndo time ukweli yenyewe hata mi nilirealize niko adulting inanipeleka mbio. Especially the hiyo matanga ya mamangu iliniuma. Watu hawaku show up.
Usijali.
So me after that nikaanza kuspend time alone, hata dunda nikareducingi, but sikuacha, nilireduce.
Usijali.
Nilireduce.
Okay.
So after that I think unaanza kuthink in a soberly way, in a straightforward way. Unaanza kujiambia, unajua nini?
Hey,
Brenda, you have a life to think about.
after sasa most of my friends went MIA, wale wenye tulikuwa tuna oh
After umejifungua.
so ndio nikarealize, ah, this is another phase of my life I need to do with people who are there. Wenye unajua gari lazima, kama unatoka tao ukienda Ngong, gari lazima ishukishe watu stage zao. So nikajiambia maybe hao wamefika stage yao, kila mtu ashuke, tuendelee na wale wenye tunafika nao.
Kila mtu exactly. We maybe hujafika.
Wale wenye tunafika nao nini stage tunafika nao, wenye wamefika stage yao ya kushuka wache washuke. So and I accepted, like unajua kuna saa zingine unaweza beshte yako anaweza acha kuongelesha, we feel, but then ukisha learn it's part of life and it's part of change, you just tuende nayo wenye alafu unajua pia as much as watu wanashuka kwa life yako, kuna wengine wana come, so life goes on.
But unajua kuaccept pia si rahisi. Panda. Oh, by the way, juu unaweza shukisha mtu kwa stage watu wengine waingie.
Wengine wanaingia.
True.
So that is how, like unajua maybe hao friends wengine they were hawakukuwa like wakusaidie in this part of this specific journey.
Ama their purpose in your life is just done.
The purpose yao imeisha. So mwingine wana so mi nasemanga
So you need to But ushaijiuliza maybe pia wewe
purpose yangu kwa life yake iliisha.
maybe it's the other way round.
Yeah.
But mimi acha nisijam.
We purpose yako kwa watu ishi.
No, mi najiuliza tu. Ah, no, question nilikuwa nataka kuuliza ni ushaika ukajiuliza maybe pia marafiki zako wanasema you're just not a good friend ama you're never there for them. True, mi hata mi kuna watu sijakuwa there for them at some point.
Mi naweza sema I've always been there for my friends, but when ilikuja hiyo time yenye niliget mtoi, I had to, unajua like life yangu sasa, mi I guess single parents wanaweza attest to this. Ukisha like life yako sasa like iko intertwined, like lazima ukifikiria Brenda niite dunda umtoi, alafu unaona hata siwezi fikiria
But see, you make prior arrangements.
we hata ukimake, unajua acha nikwambie, ukiniambia hata 2 weeks before tuende dunda, maybe 25th of December, nimesema 25th of December.
Yeah, like see, I see is whichever, sawa, 2 weeks.
Itatokea January. So like ukiniambia like tuende dunda in 2 weeks time, niseme sawa, I'll make arrangements, alafu ifike like leo kesho ndio tunafaa kwenda hiyo dunda na hakuna mtu akubaki na mtoi, ni hivyo, hiyo imeisha.
Unai cancel. Adulting.
Siwezi bwana, no.
Kila mtu ako tu. Wewe as a single parent pia you have your issues. Mimi as not yet a parent, not yet, I have my issues as well. Where?
Yeah, so
Extend some grace.
But you know one thing that is hard when it comes to change, and you've mentioned it, ni hiyo kitu inaitwa acceptance. Like maybe by the time ni accept that some of my friends did not show up, aki mina iliniuma. Hey, hey. Unajua sikuwa naamini.
Me like kuna some of my friends, they have always been there for me, and imefika hii time yenye I have Taraji and she's my priority. So there's some things like singeweza kushow up for them. Na inaniuma that singeweza kushow up for them, but I had to show up for myself and my daughter.
Now the question will be, so when, let me just ask, when your friends, your time were reaching out, maybe you hung out with them, ulikuwa una take time kuexplain ya, I can't, Taraji is still young, I have to, ulikuwa una washow ama wewe ulikuwa una assume they need to know? Because there's that bit.
Bwana, situmie tu akili.
Hey, akili we
Kwani akili iko hapo ya
situation yangu ndio unaweza sema tumia akili ama naji the thing is
yangu ni utumie akili, si niko na mtoto.
Because unajua tena mistake mnatufanyianga you parents na sisi wenye hatuna watoto ni mnataka sisi, and not in a bad way, nyi mnatakanga tuwafikirie ati wako na mtoto. Unaona sasa the thing is, kama niko na form niseme nataka kuita Mina, nimuite, alafu hii ya kwanza asikuje, ya pili asikuje, sikia, relax, pumua, ya tatu asikuje, ya nne nitajiambia ule hata akujangi.
Niitange tu mpaka siku yenye nitakuja.
But the thing is,
Na unajua it has happened with most of my friends. Me
ulikuwa na washow, ulikuwa na washow like, guys, here's the thing, I know you want pumua, I know you want to hang out with me, but I just had a baby, nipeni time.
alafu unajua funny.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Because then there's the aspect of communication. You've had a baby, sawa, but maybe your friend wants to hang out with you pia, ndo pia upate break from motherhood. Did you ever think of that? Because I see it, I do it with most of my friends who've had babies. But sasa hadi unajiambia, because nataka tu tumeet na wewe hata kama ni 2 hours to catch up tu bila wewe kuwa na mtoi around, pia wewe utoke from the toi hata kama ni 2 or 3 hours.
Yeah, nakuelewa. I get where you're coming from.
So mimi my situation, why I'm bringing up that issue of communication is my friends did not even send me "Brenda, sorry." Oh my God.
How friends wako mlikuwa wabaya?
Hey.
Amecatch.
Nime hiyo nine hiyo mi hata sikuambiwa "Brenda, sorry for the nini nini."
Mlikuwa wabaya sana.
Alafu unajua hiyo time mna mourn, like mnapanga, unafaa ufikirie hiyo time nakuja naambia unataka madhe avae nini, sijui unataka colour gani, sijui Brenda tunafanya nini. Like okay, sana najua mi ni last born, but kuna vitu nilikuwa naulizwa and my brother will come and ask me as well. So hiyo time hata unaweza pigiwa simu uambiwe pole nini, hujui hata ni nani. But me, I can tell you for sure my friends did not communicate and did not show up.
Pole.
So there's an aspect of communication as well, so that eventually you also need to like mi after a while nimecome ku accept that not everyone is your parent out here, not everyone is your sibling. Even your siblings wanaweza ku character develop vibaya.
We
So not everyone, like I think what you need to do is we jua tu.
like we just unajua ku accept change pia inakuanga ngumu sana. Hiyo that is a thing.
Sana.
Ku accept change ndio inakuanga kitu ngumu sana. Na once you like you're open minded to it, it will be much easier, I guess. Hata kama itakuwa ngumu kidogo, but itakuwa a bit easier.
But si rahisi we change.
Kwanza when it comes to like friendships and all, inakuwa a bit,
Sijui kama ni tunakuanga na expectations mingi, but anyway, we need to manage our expectations.
yeah, I guess pia like as normal pale kwa expectations ndio tu.
Anyway, true, by the way, true. But then again pia I think you just, as we said, we need to have a community. You need to have a community, someone mwenye utapigia umwambie yenyewe ni kubad.
But mimi after nime realize, sasa my life has to change. Hata unakumbuka tukiendanga shopping kubuy manguo nini nini,
Hey. So tunaingia mina most of the times ilikuwa tu nguo za Taraji, we yako ni moja tu.
All the like tunaweza enda kubuy manguo na Brenda niambia, kama hii ni uzazi astaki.
Manze akiwe
Nimebuy, nimespend do like na nguo zangu hapo ni mbili tu ama.
Hata saa ingine ulikuwa unatoka bila nguo.
Nakumbuka.
But umebuy hata guy, aki nyi watu nyi hunifanya niogope motherhood. We?
Hapana. Ni juu like it's your whole heart outside your body. I don't know. I don't know.
We?
I don't, maybe ina change na second born. I don't, maybe, I don't know.
Really? Si upate second.
Wewe nikitoa wapi?
So. But anyway, as we said, change is hard, my peeps.
Sina uwezo, sina uwezo.
Change is hard, but we just have to keep
And you grow in it, so yeah.
and you grow and just extend some grace towards yourself. If there's something like that, jipe, like pat yourself. Don't expect other people to be patting you.
You.
Pia we jipat, ujiambie, today I did well. Ama ujiambie, leo haikumake, kesho ni siku.
Na we do like atufanyangi, unajua at the end of the day tunajiambianga tu, ah shit, sikufanya hii, oh shit, sija sema, ah, nimefanya hii, ah, hata nime like you know.
Uangalie the positives before. Sasa mi nitaangalia positive wapi kwa friends wangu hawakushow up?
Mtu wangu, si tushawasamehea?
Kweli. Kweli.
Tuwasamehee tu haki.
I'll think about it. I'll think about it.
Maybe walikuwa busy, walikuwa
Oh, wow!
sawa, pole.
Anyway, guys.
Oh my God.
Ni kubad. Hiyo sector.
Hiyo sector, Mi hata siwatetei tena anymore.
Wachana tu na.
Mi nimetry.
Umetry.
I have tried my best. But hapo pengine sasa mjitetee tu.
6 years later wanajitetea nini?
Si maybe their houses were burning more than
Honestly, 6 years later wanasema. Oh, really?
maybe sasa unaweza pata, I don't know, sijui. Maybe alivunjika miguu.
Wacha tu. Wacha tu nani, wacha tu.
Maybe kuna mtu alipata ako na nini.
Shh, wachana na hiyo story.
Nimejaribu kuwatetea but we wacha kunionyesha mgongo.
Yeah. So guys, oh sorry. I don't know. Adulting comes with changes.
Embrace change.
Just learn to embrace change.
Share, you can share with us your nini, like when you realized that you are trapped na like how you deal with change. Yeah, vitu kama hizo. Tujue pia experiences zenu. Juu zetu tuko tu wawili hapa, so zenu zinaweza kuwa like much more. Tuone maybe pia mnaweza kutuonyesha like what you've dealt with na bado tuja deal with, so ikikam kwa maisha yetu tujue venye tutapigana nayo.
Tujue, like, tukue prepared. At least mi najua sija deal na uzazi, so hiyo najua pole pole tunta.
At least mi sija deal na grief, so
Yo, Mira, it's the ghetto. It's the ghetto. When that happens, don't worry, I'll be there for you.
iki happen wapi?
Anyway, so guys,
But unajua hatuko hapa permanently, so
so when it happens, don't worry, I'll be there for you. Hata mimi nikipata mimba, ukose kuja kuniona, utaniona.
ndakuzalisha. Ndakuzalisha, usijali.
So guys, remember, you can follow us on our socials, Trapped But Thriving, cuts across Instagram, Facebook, and Twitter. Trapped underscore but underscore thriving, right?
Yeah.
Yeah. Yeah, share with us your stories. Remember to like, comment, share, and subscribe on this channel as well.
Let's interact, my people.
Let's interact, yeah.
Yeah.
Otherwise, thank you so much. My name is Brenda Nyambeki.
And I'm Mina Penina, and we are trapped but thriving.
But thriving, do say, because of you, na na na.